Naomba nizungumzie swala zima la mawasiliano na teknolojia. Ni hivi karibuni tu waziri alizungumzia swala zima la kufanya registration kwa watu kuweza kuangalia matapeli ambao wamekuwa wakizungusha sana watu. Na tulisema katika swala zima la teknolojia, tunapotumia mitandao ni ajira pia kwa wenzetu katika uchumi wa kidijitali. Lakini mtandao huu umekuwa ukitumika vibaya. Kuna matapeli wengi ambao pamoja na kufanya usajili upya kwa Watanzania wote, lakini ongezeko la matapeli limekuwa ni kubwa mno. Wanatumia namba za watu, wanatumia majina ya watu kutapeli. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana wizara inayohusika, hili swala limekuwa ni kubwa na mimi ni mmoja wapo, naomba ni declare interest, nimekuwa ni muhanga mkubwa sana katika swala hili. Wako na wengine ambao wanapata shida hii. Niombe sana katika hili waangalie pamoja na kufanya registration upya, lakini tuone namna bora kama taifa. Tunasema tunakwenda kwenye uchumi wa kidijitali, lakini uchumi huo huo unakuwa pia si mzuri kwa watu wengine katika swala la utapeli. Tunaongelea swala la usalama wa nchi. Sasa usalama wa nchi unakuwaje salama kama kuna watu wanaweza wakatempa na mawasiliano ya watu na wakafanya mambo ambayo sio mazuri? Kwa hiyo niombe hilo sana liangaliwe, kwa sababu ni swala ambalo linakwenda katika kukinzana zaidi na lengo la serikali ambalo ni zuri, lakini matokeo yake inakuwa si zaidi sana, si sahihi sana. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la sekta ya madini. Sekta ya madini na uwekezaji wake ni mkubwa, na nipongeze wizara husika, imekuwa ikifanya kazi nzuri sana, na hasa kwa kuwajali wachimbaji wadogo wadogo, kwa kuwapa mitaji, kwa kuwapa elimu na mambo mengine. Sasa mimi ningeomba na kuishauri wizara, tunapozungumzia swala la kutoa maeneo kwa ajili ya kuwapa wenye leseni, tuangalie pia swala la kumwezesha mwenye ardhi yake. Sio lazima aondolewe pale, anaweza pia akawa ni sehemu ya umiliki wa leseni ile ambayo mwekezaji amekuja kuwekeza. Hata kama atapata 2%, ana uhakika wa kuendelea na maisha mazuri kwa kutumia ardhi yake. Tusijikite katika kuwaondoa na kuwapa kipaumbele wale wawekezaji, lakini tuone namna bora ya kumshirikisha huyu mwenye ardhi yake akawa sehemu ya mmiliki wa ile migodi na yeye akaenjoy. Hata kama atapata asilimia ndogo, lakini bado ataendelea kuenjoy katika maisha. Na serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika swala zima la miundombinu ikiwepo pamoja na uchimbaji. Kwa hiyo niombe sana wizara inayohusika tusiangalie tu kuwaondoa hawa watu, lakini pia tuangalie namna bora ya kuwezesha. Mheshimiwa Spika, nimalizie si kwa umuhimu sana, lakini kwa namna ambavyo Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wetu alikuwa ndo Sterling, ambavyo ameweza kuifungua nchi na kuweza pia kuongeza mapato kwa kiasi kikubwa, lakini kuongeza na watalii kwa kiasi kikubwa. Niombe sana katika masuala mazima ya utalii, tuangalie pande zote katika nchi yetu. Kila mahali kuna vivutio vya kutosha sana. Ukiangalia kusini, ukiangalia kanda ya ziwa, ukiangalia na maeneo mengine.
Dakika moja, malizia mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumzia swala zima la uwezeshaji kwenye, I mean, kuongeza maeneo ya utalii ili kuweza kuunga mkono ile swala zima la Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais amelifanya na imeonekana lina tija kubwa. Kwa hiyo tuangalie, niombe wizara inayohusika iangalie pia kanda zingine ambazo pia kuna vivutio vya kutosha ili walau tuweze kupanua wigo watalii hawa waweze kufika katika maeneo mengi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja.